Ndugu washiriki wenzangu, jambo la kunifurahisha ni kuwa Watanzania mmejitokeza kwa wingi kuunga mkono juhudi hizi, na kwa mwaka wa kwanza, yaani mwaka jana, tuliweza kuvuka lengo la kukusanya milioni 250 na tukakusanya milioni 400. Tujipigie makofi wenyewe wana michezo. Fedha hizi zilikabidhiwa kwa uongozi wa hospitali ya CCBRT ili zianze kutumika kusaidia wakina mama wetu wenye tatizo la fistula. Hili ni jambo jema sana na linatoa imani kubwa kwa serikali kwa wanawake wengi zaidi watasaidiwa kupata matibabu haya, hivyo kuongeza nguvu kazi kwa taifa letu na kuwakomboa pia kiuchumi. Ndugu washiriki, baada ya kuvuka lengo ile mwaka jana kwa kukusanya milioni 400 badala ya 250, mwaka huu tumefanya maajabu makubwa kabisa. Ndugu washiriki, katika hili lazima hapa tufanye jambo. Naomba tuwe tayari angalau kujipigia makofi kwa faraja tu kwamba badala ya kukusanya milioni 250 mwaka huu tumekwenda kukusanya milioni 600 kutoka kwenye mifuko yenu. Pigeni makofi wote. Ndugu washiriki, nimewapongeza sana na mimi nimefurahi kuona tunajipongeza wenyewe, kwa sababu tusipojipongeza wenyewe tutakuwa tujitendei haki kwa sababu ya mafanikio ambayo tunapata. Niendelee tena kuipongeza NMB kwanza kwa kuanzisha mfumo huu wa mashindano haya ya michezo, ikiwa ni pamoja na kuchangia. Huu ni ubunifu mkubwa sana. Lakini vile vile niwashukuru viongozi na watumishi wote wa hospitali yetu ya CCBRT kwa kuendelea kujitoa kuwahudumia wakina mama hawa fistula. Tunajua gharama ni kubwa, inawezekana pia fedha hii ni kidogo, lakini wao wameamua kujitoa kuendelea kutoa huduma hii ambayo na wao wana mchango wao kwa kuendelea kuwatibu mama zetu wenye tatizo la fistula. Basi na sisi wote tuwapigie makofi ndugu zetu wa CCBRT. Lakini pia niendelee kuwapongeza wadhamini wote ambao mmeguswa na mkaamua kuunga mkono ndugu zetu wa NMB. Nimeona makampuni mengi hapa, majina yote haya siwezi kuyasoma yote, lakini natambua kitendo chenu cha kuchangia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kukupongeza kwanza kwa kazi kubwa unayoifanya, lakini nikushukuru mno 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 kwa kuja nasi katika mbio hizi za hisani za NMB, mbio zenye nia kubwa ya kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu ya wanawake wanaosumbuliwa na fistula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajua ulikuwa umesafiri, lakini basi umerudi na ukaona ni bora uungane nasi. Tunakushukuru sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwamba mwaka jana mwezi Septemba tulikutana hapa hapa kwenye viwanja vya Leaders na tulizianzisha na kufungua basi rasmi mbio hizi za hisani za NMB na tulizipa jina la Mwendo wa Upendo. Mheshimiwa, Mwendo wa Upendo unalenga kuleta tabasamu kwa kina mama wenye matatizo ya fistula ambao basi hawana ule uwezo wa kugharimia haya matibabu ya CCBRT. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana wakati tunafungua mbio hizi tulisema kwamba tulikuwa na nia ya kukusanya shilingi bilioni 1 kwa miaka 4, ikiwa na maana basi kwamba tungekusanya shilingi milioni 250 kwa mwaka, na ili ifike bilioni 1 tulikuwa tunahitaji miaka 4. Lakini Mheshimiwa Rais, ukiangalia tafiti za UNFPA utaona kwamba wanasema sasa hivi takriban wanawake 10,000 wana fistula na wagonjwa wapya karibia 3,000 wanaongezeka kila mwaka, lakini wanaopata matibabu ni karibia 1,300 tu. Na kwa hiyo tukaona tuongeze nguvu zaidi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko na mkurugenzi mtendaji wa CCBRT hapa na ametutaarifu kwamba gharama ya kutibu mwanamke mmoja mwenye tatizo la fistula ni karibia shilingi milioni 4. Na utaona kwamba hizi gharama kwa kweli basi kwa Mtanzania wa kawaida Zinakuwa ni ngumu sana kuweza kuzimudu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimetangulia kusema, tukaweka lengo hilo kwamba tukusanye bilioni 1 kwa miaka 4. Lakini kama utakumbuka kwamba mwaka jana kutokana na upendo mkubwa wa Watanzania lakini na wadhamini mbalimbali tuliokuwa nao, tuliweza kukusanya shilingi milioni 400. Na kwa hiyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukaona hebu tujiwekee lengo la kukusanya milioni 600 ili tuharakishe hizi hela, badala ya kuchukua miaka 4 zichukue miaka 2, kwa sababu wagonjwa wapo na wanahitaji kutibiwa. Kwa nini wasubiri mpaka miaka 4 ndio tuweze kukamilisha hizi hela? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nina furaha kubwa sana kukutaarifu kwamba tumefikia lengo la kukusanya milioni 600.
Wakimbiaji wenzangu, na mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nafasi hii ya kutoa salamu za chama. Ndugu zangu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuipongeza sana sana benki ya NMB kwa namna ambavyo imeweka mipango na imeweka utaratibu huu wa kuishirikisha jamii katika masuala mtambuka yanayoizunguka jamii yetu. Kitendo hichi cha kuandaa tukio hili kutafuta fedha kwa ajili ya changamoto inayowakabili baadhi ya kina mama wetu nchini ni hatua kubwa, ni hatua ya kupongezwa sana. Fistula imekuwa ikiwakosesha kujiamini na ikiwakosesha furaha baadhi ya kina mama. Huu leo ni ukombozi wa kurudisha heshima, kurudisha utu na kurudisha kujiamini kwa baadhi ya kina mama ambao wanakumbana na changamoto hiyo. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 83 imeelekeza kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi itaimarisha huduma za afya kwa wananchi.
Niwashukuru NMB kwa jitihada zao za kuihudumia jamii na kurudisha kwa jamii, wakitambua changamoto ambazo jamii yetu inayo na hususan mama zetu. Kwa hiyo niwashukuru kwa jitihada hizi, lakini pia niwapongeze kwa jitihada hizi ambazo wanazifanya. Pia niwapongeze CCBRT kwa kazi nzuri wanayofanya ya kuwahudumia mama zetu wenye changamoto ya fistula ambao wanapata changamoto hiyo wakiwa wanaleta uhai kwa hiyo tunawapongeza sana Brenda na timu yao. Sisi kama Sanlam Insurance Tanzania, kampuni inayoongoza Tanzania ya bima, na tukiwa kama wadhamini wakuu wa NMB Marathon toka imeanza, tunapenda kuhakikishia NMB na Watanzania kwa ujumla na mama zetu kwamba tutaendelea kuwaunga mkono jitihada hizi za kuichangia jamii na jitihada zingine ambazo tutashiriki pamoja na washirika wetu NMB.
Waziri Mkuu mgeni rasmi, leo tumejifunza mengi. Mimi wakati natembea pale pamoja na wewe katika hizi kilomita 5 nimejifunza kwamba unatuelekeza kwa vitendo kwamba tuhakikishe afya zetu ziko sawa sawa, tuwatumikie wananchi. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu, makofi tafadhali. Na wakati nakwenda huko natuliza, hivi hizi ni kilomita 3 au ni 5 hizi? Wakawa wasaidizi wako wanakuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu hizi ni 5. Hii ina maana kwamba wewe ulikuwa tayari tuzunguke tena, tuzunguke tena. Nikawa naangalia wenzangu, hivi tutaweza kweli kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa? Tunakupongeza sana, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Unatuelekeza kwa vitendo, unatuelekeza kwa maneno. Na mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madasi wote wa mkoa wa Dar es Salaam ndio ambao wenye viti wa zile kamati za mazoezi, tunakwenda kulifanyia kazi hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kazi yangu mimi ni ndogo tu hapa, kuwashukuru CCBRT, kuwashukuru sana sana NMB, lakini kubwa zaidi kuwakaribisha wote katika mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana katika wilaya yako ya Kinondoni, ambapo sasa Kinondoni ndio moja ya wilaya kubwa kweli kweli, na nawashukuru sana NMB kwa kufanya zoezi hili kufanyika wilaya hii.
Ya Kinondoni.